Hakuna kitu kizuri zaidi katika mahusiano ya kimapenzi kama pale ambapo mpenzi wako anakuonesha wazi kabisa namna ambavyo anakupenda, namna ambavyo anakujali, na hii inaonekana pale ambapo mpenzi anakuwa tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Hili ni jambo la muhimu sana katika mahusiano ya kimapenzi, lakini kwa bahati mbaya ni watu wachache sana ambao wanafanya mambo kama haya. Moja kwa moja kuna vitu ambavyo tunajifunza taratibu kabisa kutoka kwa Harmonize, kati ya wasanii ambao kiukweli wakipenda wamependa kweli, basi Harmonize atakuwa nambari moja, kwa sababu Harmonize tumeshuhudia alipokuwa na Sara, alikuwa naye serious sana, akampeleka nyumbani kwao huko Mtwara, akafunga ndoa na Sara na mapenzi yao yalikuwa yamedumu kweli kweli, hadi baadaye ikajulikana kwamba kumbe Harmonize alikuwa na cheat na Harmonize akapata mtoto ambaye anaitwa Zuu na vitu kama hivyo. Lakini inaonekana Harmonize alikuwa na mapenzi ya kweli kwa Sara, lakini kwa bahati mbaya alishindwa kujizuia akapata mtoto na mwanamke mwingine, na hii huenda ikachangia sana Harmonize pamoja na Sara kuweza kuachana. Lakini mpaka kesho ninatumaini kwamba Sara bado anatamani mapenzi na Harmonize, anatamani mahusiano yarudi kama zamani kati yake yeye pamoja na Harmonize, kwa sababu Harmonize sasa hivi ndo hivyo ame move on na amepata mwanamke mwingine. Lakini vile vile kwa Kajala, kipindi kile ambapo Kajala yupo katika mahusiano na Harmonize tulijionea vitu vingi sana. Kila kukicha Harmonize alikuwa anaenda shopping na Kajala, na pembeni kuna Paula pale, wanaenda shopping, wananunua vitu vizuri kabisa. Ukiachana na shopping, zawadi mbalimbali ambazo Harmonize alijitolea kwa Kajala ni zawadi ambazo hazihesabiki. Hii yote inaashiria namna gani ambavyo Harmonize akiingia kwenye mapenzi kweli anakuwa amependa kweli kweli, na hii ndio jambo ambalo linaonekana sasa hivi. Kuna jambo ambalo Harmonize amelifanya, na hili moja kwa moja nikaona isiwe kesi niweze nikakuletea hapa na uone namna gani ambavyo Harmonize amempenda Brianna na yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya mpenzi wake huyu Brianna. Harmonize amefanya jambo zito sana. Sasa hivi ni zaidi ya wiki moja kati ya tangu Harmonize aliporejea Tanzania na amekuja na Brianna, wanaishi nyumbani kwao hapo Dar es Salaam na wanaishi maisha ya furaha sana. Na Brianna ndo hivyo ameanza maisha kwa mara ya kwanza na Harmonize ametoka Marekani, ameamua kuja Tanzania kwa ajili ya kuanza maisha upya kabisa na Harmonize. Huenda mwanzoni alikuwa hana imani sana na Harmonize, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, Brianna anazidi kumpenda Harmonize, na upendo ambao anaonyeshwa na Harmonize ndio ambao upendo unamvutia Brianna kweli kweli kuzidisha mapenzi kwa Harmonize. Harmonize kuna vitu vichache amevifanya, lakini ni vitu ambavyo vinamata kweli kweli. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram kuna video ambayo Harmonize ameiposti ikionyesha chumbani kwake, na chumbani kwake kuna picha kubwa kabisa inaonyesha sura ya Brianna. Harmonize ameamua kuweka picha ya Brianna ukutani chumbani kwake, hii yote akiashiria namna gani ambavyo anampenda Brianna na yuko tayari kufanya jambo lolote. Sasa imagine Brianna huenda hajawahi kuexperience vitu kama hivi. Of course alikuwa na mahusiano yake ya nyuma, lakini sidhani kama ameshawahi kuexperience vitu vya namna hii, kuwa na mpenzi ambaye anamuonesha na mjali, kuwa na mpenzi ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Na Brianna sasa hivi ndivyo ambavyo ana experience vitu kama hivi moja kwa moja kutoka kwa Harmonize. Hadi watu wanasema Harmonize amepewa nini na huyu mzungu, kwa sababu namna ambavyo anaonekana amechanganyikiwa kabisa kwa penzi, kwa upendo ambao aliokuwa nao kwa Brianna ni jambo la adimu sana, ni jambo ambalo kila mtu anatamani kuwa nalo kama hivi, lakini ndo hivyo wamebahatika wachache kina Brianna. Basi hapo chini naomba uweze kaniambia mtazamo wako kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kuwa karibu kabisa na Brianna, kuonesha namna gani ambavyo anampenda, zawadi mbalimbali ambazo Brianna amekuwa akipokea kutoka kwa Harmonize. Unahisi ni mwanamke gani ambaye amepitia raha kama hizi kipindi ambacho Harmonize alikuwa katika mahusiano nao? Kwa mfano kuna Sara, kuna Kajala na wanawake wengi, lakini ina wasiwasi sana. Sidhani kama mamake Zuu amepitia vitu kama hivi, na of course akitazama video kama hizi lazima aweze kupata kawivu kidogo kuhusiana na issue nzima ya Harmonize, mapenzi ambayo anayaonesha kwa Brianna. Asante sana. Tazama picha mbalimbali hapo chini, ni kuombe uweze uka comment kuhusiana na issue nzima ya Harmonize, mapenzi yake ya dhati kabisa ambayo anayaonesha kwa Brianna. Asante sana. Hapo chini naomba uweze ukaandika comment yako yoyote. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.